Tumeona kwamba watoto wengi wa kike ambao wanaishi katika mazingira magumu wana changamoto sana ya kujitambua haki zao na hali zao za kimabadiliko ya kimaumbile. Tukaona kwamba tutumie nafasi hii kushawishi asasi na jamii kwa ujumla tusherehekee siku ya mtoto wa kike duniani kwa kuwapa elimu ya kujitambua masuala ya usafi wa miili yao. Mbali na hilo, pia wanapozijua zile haki zao za msingi, ina maana kwamba watakuwa wao ni wepesi kutoa changamoto zile kwa wazazi au kwa walezi wanaoishi nao katika majumba yao.
Changamoto hizo zinakuwa hasa ni kwa watoto wa kike tu, au hamkuona changamoto pia kwa upande?
Rati, masuala ya bangi, hali kadhalika na ukatili wa kijinsia tunauzungumzia. Tunapozungumza ukatili wa kijinsia unamhusu mwanamke, unamhusu mwanamke. Bi maana mtoto wa kike ana ukatili wa kijinsia na watoto wa kiume wana ukatili wa kijinsia. Yote haya tumeyaona ni muhimu kuyafanyia kazi.
Unawashauri nini sasa wale wazazi ambao wanakaa na hawa watoto wa kike, aidha mjomba? Maana tumezoea kusikia kesi nyingi hasa za mimba za utotoni, changamoto kama hizo hapo.
Unawashauri sana wazazi. Kuna baadhi ya wazazi wanakuwa sio waadilifu katika familia zao. Sio waadilifu kivipi? Bi maana dunia sasa hivi imebadilika. Japokuwa sasa hivi wanasema kwamba masuala ya kidigitali, masuala ya digitali huwa yanakuwa yanaharibu mfumo wa mila. Miaka ya nyuma ilikuwa mtoto mzazi ukifikiwa na mgeni nyumbani, unamwambia mtoto nenda kalale na mjomba wako chumba cha wageni. Ilikuwa ni salama, hakuna shida, kwa sababu maadili ya kipindi cha nyuma yalikuwa ni mazuri. Lakini leo hii ndani ya familia kwenyewe kumekuwa kuna ukatili wa kijinsia. Bi maana kwamba huyu mgeni wako ambaye akafika nyumbani anaweza kawa na ukatili wa kijinsia kwa mtoto wako. Na huyu mtoto kwa kujua kama huyu ni mimi namuita mjomba, huyu mimi namuita babu, nikimwambia baba, ina maana baba atasema wewe muongo wewe, haiwezekani. Kwa hiyo swala hili wazazi tunatakiwa tubadilike. Tuhakikishe kabisa kwamba maadili ya watoto tunayalinda, tunaangalia haki zao za msingi, na hasa tuwe wepesi sana wa kuweza kuwa karibu na watoto, tujue changamoto zao. Mtoto wa kiume tujue changamoto yake, mtoto wa kike tujue changamoto yake. Tuwafanye marafiki katika hali ya kujua nini ambacho wanakifanya ndani ya jamii.
Shukrani sana.
Asante sana.
Anaitwa Vivian Victor Ugulumu. Kitaaluma mimi pia ni mwalimu. Na leo tumetembelea katika shule hii ya kuadhimisha kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani ambayo kila mwaka hufanyika tarehe 11 kukazia maarifa na kukumbushana kwenye vitu vya msingi na vitu gani tuweze kuvizingatia. Hasa ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba digital generation is our generation, yani kizazi hiki cha kidijitali au tuseme kizazi cha utandawazi, kizazi cha mapinduzi ya sasa na teknolojia, ni kizazi chetu. Kwa kina changamoto nyingi sana, japokuwa pia kuna faida nyingi sana kupitia kizazi, changamoto kama fursa. Yeah.
Kuna changamoto nyingi sana wanakutana nazo watoto wa kike, hasa mizunguko ya hedhi, mizunguko inakuwa mifupi, mingine inakuwa mirefu. Hilo vipi?
Hawa ni gharama. Gharama za hivi vihifadhio. Kama tunafahamu viko vihifadhio vya aina nyingi. Kuna za kufua na zingine hauwezi. Mwisho wote ni gharama. Ndio maana tunaomba serikali yetu ya mama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kusaidia, aweze kuliangalia hili kwa jicho lingine la tatu, kwa sababu tumekuwa tukilalamika sana kwamba kama inawezekana hizi pedi ziweze kugawiwa bure mashuleni ili kumlinda mtoto wa kike na vishawishi vya hapa na pale ambavyo mwenyewe ukimuuliza anakuambia sasa sina la kununua pedi, bora tu na dereva boda boda, sina la kununua pedi, bora tu labda niwe na conductor wa daladala. Lakini tunaamini kwamba pedi zikitolewa bure mashuleni, kwanza hakuna mwanafunzi ambaye atakayemisi shule. Wanafunzi wote watakuja shule kipindi chote cha mwaka mzima, hawatamisi shule wala hawatamisi mitihani. Mwingine hata mitihani afanye hana kifungashio, hana kihifadhio kwamba nipo kwenye hali fulani na siku 4 au siku 5, wengine mpaka siku 7, inabidi akae tu nyumbani kwanza mpaka akimaliza ndio aje shule. Kwa zikiwa bure mashuleni kwa vijana hawa wadogo chini ya miaka 18, hawana ajira. Mwingine hata nyumbani mazingira ni magumu, mwingine anakaa na bibi, mwingine anakaa na mjomba na shangazi, maisha ni magumu. Kwa hiyo itamwepusha yeye kutokana na mambo ya swala ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia itamwepusha yeye na mambo ya ngono nzembe katika umri mdogo, lakini pia itamlinda yeye na kufuatilia masomo yake darasani katika kipindi chote cha mwaka mzima.
Asante sana.
Asante, nashukuru.